Tunamshukuru Mungu, leo ni tarehe 3 mwezi wa 12. Tuko mwezi wa mwisho wa mwaka 2023. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante kwa wema na fadhili zako zisizokoma katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Amekuwa mwema hakika kwako na kwangu. Ametuponya, ametutetea, ametushindia na kutuinua pia. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Tasoma mstari ule mmoja alafu nitaelezea. Mstari wa 21 nasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu wakamjibu neno, hawakumjibu neno. Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa ni Baali Mungu, haya mfuateni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane ku neno nasema kufanya uchaguzi, sio neno geni, lakini ndani ya moyo wangu nimependa tushirikiane neno hili juu ya kufanya uchaguzi. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye hafanyi uchaguzi katika maisha yake. Wote tunachagua mambo mbalimbali maishani mwetu, tena kila siku. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, isipokuwa inategemea unachagua nini. Hawa walikuwa na sita sita. Maneno haya alizungumza Nabii Eliya, na wakati huu Nabii Eliya akiwa na wivu wa Bwana ndani ya moyo wake, aliwaona jinsi Israeli wamemwacha Mungu, wanaanza kuabudu ile miungu Baali. Kwa neno hili lilimjia moyoni, akasikia maumivu sana. Kwa hiyo aliwaambia wana wa Israeli, wakati huu ni wakati ule ambapo alisema hakutakuwa na mvua katika taifa hili kwa miaka 3.5. Labda kwa neno langu niseme ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliwaona watu wana sita sita, hawajui Mungu yupe wa muabudu, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ambaye aliwatoa Misri katika nyumba ya utumwa, akawavusha katika bahari ya Shamu, akawaponya na nyoka wa jangwani na hatari mbalimbali walizokutana nazo, akawashindia katika vita walivyokutana navyo. Lakini hapa bado anaona watu wale wana sita sita, wanaanza kuabudu miungu mingine. Ndipo maneno haya Eliya nabii akasema, mtasita sita katika njia mbili mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Manake lazima uchague kitu kimoja. Na ndivyo hata Waswahili sisi tunasema mshika mawili moja umponyoka. Bwana asifiwe. Lazima uwepo upande mmoja, na upande wa mmoja ukiwepo katika upande mmoja, manake upande mwingine utakosekana, hautakuwepo. Hauwezi kuwepo wakati wote mahali pamoja, ni jambo ambalo haliwezekani. Bwana asifiwe. Na Mungu anataka sisi tuwe mahali pamoja kwa wakati mmoja. Ni Mungu tu yuko saizi hapa na yuko na mahali pengine, Dodoma hapa hapa, na yuko mahali pengine nchi nyingine. Mungu yuko mahali pote, lakini wewe na mimi lazima tuwepo mahali pamoja wakati mmoja.
Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo, na Mungu ndivyo anavyotaka hata katika maisha yetu tuwe mahali pamoja. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3, naomba mmoja asome mstari wa 15 na 16. Ufunuo 3:15 na 16.
Neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia Mungu anataka kama wewe ni moto uwe moto. Haleluya. Usiwe vuguvugu. Maneno haya tena Mungu anazungumza na wana wa Israeli kupitia Joshua. Kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 na mstari wa 15, anapozungumza mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu soma Yoshua 24 mstari wa 14 na 15.
Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya. Hapa tena nawakumbusha wana wa Israeli kabla ya kuvuka Yordani waliabudu miungu mingine. Wengine walikuwa na vinyago walivyoviabudu au miungu fulani walikuwa wanaiweka huko. Lakini sasa nawaambia jamani, tuanzie sasa tuwe na maamuzi. Bwana asifiwe. Tuwe na maamuzi ya kumtumikia Mungu. Sasa hapa anazungumza, asa mimi, asa basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba yenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye. Wakati wa ibada ya Kiingereza waliimba pambio moja, nikakumbuka haya mahubiri leo, ambaye anasema hiyo miungu alionayo ni miungu iliyotengenezwa na wanadamu, lakini yupo Mungu wa kweli ambaye anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Sasa anasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Wakasema hasha, tusimwache, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Wewe utamtumikia nani? Muulize mwenzio, wewe utamtumikia nani? Mungu akubariki sana. Sisi tutamtumikia Bwana kwa sababu tumeyaona yale aliyotenda, tumeona tulipotembea naye, tumeona ambaye ametufanyia, tumeona wokovu wake, tumeona uponyaji wake, tumeona ushindi wake, tumeona baraka zisizokoma kwake, tumeona tulipokuwa katika hali ya huzuni akitufariji, tumeona tulipokuwa peke yetu akitukaribia, tumeona alipotaka tunataka kuanguka alitushika kwa mkono wenye nguvu, tumemwona akituvusha mahali ambapo tusingeweza wenyewe. Tumeyaona matendo makuu tukiwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huyu ndiye sisi tumemchagua, ndiye tutakayemtumikia. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 12, Samueli anazungumza habari za Mungu huyu huyu ambaye sisi sote leo tunatamani tumtumikie. Soma mstari ule wa 20 mpaka wa 25.
Neno la Mungu linasema, Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli, kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia.
Bwana asifiwe sana. Aliwataka watu wamche Mungu tena katika moyo wa kweli. Haleluya. Nilizungumza tena wiki mbili zilizopita jinsi alivyo Mungu wetu sisi ni roho, na imetupasa tumwabudu katika roho na kweli. Ndani ya moyo wako hakikisha una ushirika na huyo Mungu, unatembea na huyo Mungu, unamcha huyo Mungu, unamwishia huyo Mungu, unatembea. Anasema kumbukeni yale aliyowatendea, jinsi alivyowavusha, alivyowapigania. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya uchaguzi katika maisha yako. Unachagua kitu gani wewe ndani ya moyo wako? Nini umechagua? Kile ulichokichagua ndicho utakachokipata. Watu wengi wanachagua bonde zuri la dunia lisiloonekana. Haleluya. Au linaloonekana sasa. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Hebu soma pale mstari wa 20 mpaka 25. Samahani. Mstari wa 7 mpaka 13.
Neno la Mungu linasema, kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abramu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abramu akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Bwana asifiwe. Juu ya uchaguzi. Uchaguzi ni kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu. Lazima wewe uwe na choice. Haleluya. Mungu huwa anaweka tu vitu viwili au zaidi mbele yako, lakini maamuzi wewe Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe mwangalifu kile unachokichagua. Na tutaangalia baadaye namna ya kufanya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unatengeneza hatima yako. Uchaguzi unakutengenezea mwisho wako. Uchaguzi unasababisha ama ufurahi ama uingie katika shida na mateso. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo ukikosea kuchagua kinakuwa kilio kisichoisha katika maisha yako yote. Ukikosea kuchagua havirekebishiki. Haleluya. Havirekebishiki kwa sababu ni tayari umeshafanya maamuzi, na maamuzi yale lazima yajitokeze katika maisha yako yote. Amen. Kuna mengine unaweza ukarudia ukarekebisha, heri ya hayo. Lakini kuna mengine huwezi kurekebisha. Kwa mfano kuoa na kuolewa. Amen. Huwezi kurekebisha, sio? Ukishakuwa committed, you are committed. Amen. Sasa Ibrahim alikuwa na Lutu tangu akiwa bado kijana mdogo, anatoka kule nchi ya Ukaldayo, na Mungu anamwambia aende nchi ile ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amechagua, eneo hilo la Kanaani. Mungu akambariki Ibrahim, na kwa sababu Ibrahim alibarikiwa, Lutu naye akapata baraka. Wakaongezeka, wakaongezeka. Walipoanza kuongezeka, ukaanza kutokea ugomvi katikati yao. Bwana asifiwe. Unajua baraka zikizidi na udhia unakuwepo. Amen. Ni kawaida. Baraka zikiwepo na udhia unakuwepo. Kwa hiyo baraka zikiongezeka, pia Mungu akupe hekima ya kukabiliana na vitu vitakavyojitokeza ndani ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo unaweza ukasema kwa nini hizi baraka zimekuwa shida kwangu? Na wengine wanaweza kutafsiri vibaya, kiburi, majivuno na namna hiyo vyote. Unajua ukibarikiwa unainuliwa. Ukiinuliwa kila mtu anakuona. Na kila mtu akikuona pia na adui pia anafanya nini? Anakuona. Kwa hiyo kama adui naye anakuona, vita navyo vinafanya nini? Vinakuwepo vingi. Haleluya. Angalia ulipokuwa na vichache, vita vyake wala havionekani. Lakini vilipoongezeka na vita vyake pia vinafanya nini? Vinaongezeka. Na ndivyo ilivyokuwa kwao. Walipokuwa wenyewe hawakugombana. Mali zilipoongezeka na watumwa walipokuwa wengi, wakaanza kugombana. Na walipoanza kugombana, msipokuwa waangalifu nyinyi wakubwa nanyi mnaweza mkagombana. Mungu akampa hekima Ibrahim. Haleluya. Akamwambia ndugu yake, si vema mimi na wewe tugombane. Mwambie ndugu yako, si vema mimi na wewe tugombane. Haifai kugombana ndugu. Akampa nafasi, chagua wapi, wapi uende. Ukienda kushoto mimi nitaenda kulia. Ukienda kulia mimi nitaenda kushoto. Ibrahim alijiamini. Alimwamini Mungu wake. Alijua Mungu anataka nini kwake, na ndiye aliyemwita huko. Hawezi kukuita alafu yakaharibikia njiani. Lazima ufike unakoenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye ibada ya Kiingereza tumejifunza Mtume Paulo anasema, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Haleluya. Vita vya imani, kile tulichokianzisha Mungu na atujalie kukifikisha. Haleluya. Heri mwisho mwema. Lutu akachagua, akaona bonde zuri, lina majani mazuri, limemea vizuri, tena lina maji mengi. Akajua wanyama wake watakunywa maji, chakula watapata. Akiamua kulima pia patastawi. Akachagua hapo. Amen. Akachagua huko. Waimbaji wetu aliimba magari na vyote na nyumba na kila kitu, bila Yesu havifai. Bila Yesu havifai. Uzuri wa vitu vingi tulivyo navyo katika maisha yetu, kama Bwana hayuko pamoja nasi, havifai. Unaweza ukachagua kilicho kizuri, kilichostawi, kinachoonekana kwa macho. Hata Waswahili nao wahenga wetu walisema, si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Haleluya. Haleluya. Biblia inazungumza heri wakati mwingine ukae mahali ambapo ni pabaya, lakini ukae pamoja na Bwana. Mahali ambapo hapafai, lakini ukae pamoja na Yesu.
Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Soma mstari wa 15 mpaka 17. Sura ya pili.
Neno la Mungu linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajongea Sodoma na Gomora. Kwa nini? Labda inawezekana kulikuwa na alivutwa na ndugu na marafiki na jamaa, akaona labda huko ni kwema. Lakini Biblia inatufundisha, anasema kwamba vyote hivyo vinapita. Anasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Anadumu hata milele. Ukiyafanya mapenzi ya Mungu utadumu hata milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vyote vitapita, lakini Mungu atadumu. Tumeimba neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno la Mungu halitatanguliwa, litabaki kama lilivyo. Na kitakachotuhukumu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hatatuhukumu sisi, ila neno lake litatuhukumu, kwa sababu neno lazima lisimame. Haleluya. Kwa hiyo uchaguzi wetu tuangalie. Kabla hujachagua uwe mwangalifu. Amen. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30. Kumbukumbu ya Torati 30. Hebu soma mstari ule wa 19 na 20.
Neno la Mungu linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi na juu yenu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Uzima na mauti. Baraka na laana. Uzima unaendana na baraka. Mauti inaendana na laana. Lakini pamoja na kwamba amesema tumewekewa mbele, Bwana ametupa ushauri wa bure. Haleluya. Bwana ametupa ushauri wa bure. Sasa basi chagua uzima ili uwe na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua uzima. Chagua baraka. Ukichagua uzima, maanake unachagua uhai. Unachagua kuishi. Unachagua kudumu, kuendelea. Bwana asifiwe. Lakini ni mara chache sana kuona uzima. Uzima huonekani kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Uzima hauonekani kwa macho ya nyama. Mwambie ndugu yako, chagua uzima, usichague mauti. Mwambie chagua baraka, usichague laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuchagua uzima.
Ili tupate kuishi, ili tupate tudumu, tuendelee, ili tuendelee kumcha Mungu, ili tupate kumwishia Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tuna maamuzi ya kuchagua. Wewe una maamuzi ya kuchagua, na kile ulichokichagua ndicho utakachokufurahia maishani mwako. Amen. Bwana asifiwe. Unapofanya uchaguzi, kitu gani kinakusaidia ili ufanye uchaguzi ulio sahihi katika maisha yako? Haleluya. Bwana Yesu alifundisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 juu ya kufanya uchaguzi. Na hapo napenda pia tusome Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 13 na 14.
Neno la Mungu linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Kuna milango mingapi? Mmoja mwembamba, mwingine ni mpana. Alafu hatukufichwa, tumeambiwa wazi nani anaingia mlango mwembamba, nani anaingia mlango mpana. Wengi wanapenda mlango upi? Mpana. Bwana asifiwe. Nashukuru kila mtu anajibu. Haleluya. Katika hao wengi wanaopenda mlango mpana, swali, we upo haupo? Upo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni rahisi kusema sipo, lakini maandiko yanasema wazi. Anasema wazi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Yaani huu ni hapo Yesu anasema moja, yani moja kwa moja, ingieni mlango ulio mwembamba. Watu wake anawaambia ingieni mlango ulio mwembamba. Bwana asifiwe. Lakini anasema maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Manake mahali ambapo unaweza ukaenda na kila kitu ni mahali ambapo mlango ni mpana, kila kitu kinaruhusiwa. Mwembamba manake pale unakuwa pruned, unapunguzwa, unaviondoa vitu vingi, unaviacha vitu vingi ili uweze kupita mahali ambapo ni pembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahali pembamba ni mahali ambapo wengi hawapendi kwa sababu pana mateso. Mahali pembamba panahitaji ufunge na kuomba siku 40. Haleluya. Amen. Lakini tukikaguana humu ndani, Yesu tu atusaidie tusikaguane. Mahali pembamba panahitaji sana ushirika na Mungu. Panahitaji sana kutumika kwa Mungu. Mahali pembamba panahitaji kujizuia, kuwa na kiasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pembamba. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevu, nao ni wengi waingiao mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Sasa Biblia anasema waionao ile njia ni Wachache. Wachache. Uwe miongoni mwa hao wachache. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Anasema wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watataka lakini hawataweza kwa sababu hakuna nguvu ya kuwawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka si hoja, lakini kuweza. Yesu anafundisha katika kitabu cha Mathayo 11, 12, 11, 11, 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaoweza kuuteka. Bwana asifiwe. Ni nguvu zipi ambazo Yesu anazizungumza? Nguvu zipi zitakazosababisha uweze kuingia? Hizi ndizo nguvu zile zinazosababisha usichague lile bonde kwa sababu ni zuri, la hasha, isipokuwa kwa sababu Mungu anataka uende pale anapotaka wewe uende, uyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema wale wafanyao mapenzi ya Mungu watadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Hawataishia njiani, wataweza kusonga mbele, watadumu katika neema ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena kitabu cha Luka sura ile ya 10 kabla ya kuangalia mambo gani tufanye. Luka 10 mstari wa 41 na 42.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Martha, Martha. Yesu anamwambia unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Wangapi hawapendi vitu vingi? Nyosha mkono tu. Wangapi hawapendi vitu vingi? Wangapi wanapenda vitu vingi? Haleluya. Penda vitu vingi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Na vitu vingi viko kwa Yesu. Martha alikuwa anahangaika. Alikuwa amempokea hapa mgeni Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anamhangaikia ili apate kupata kinywaji, kama ilikuwa ni chai, nafikiri alikuwa anatengeneza chai. Mgeni amekuja. Mimi sifahamu kama ni chai ilikuwa chakula, lakini alikuwa anahangaika kwa sababu mgeni amefika nyumbani kwao. Kwa hiyo alikuja pasipo labda kutegemea, wakakimbia kwenda kuwasha jiko, kutengeneza. Kwani mgeni akija nyumbani kwako kumpa kitu ni vibaya? Martha alikosea kumtengenezea Bwana Yesu kitu chochote kile? Hapana. Alikuwa anafanya vizuri kabisa. Haleluya. Lakini Mariamu alienda kuketi, alipokaa Yesu akakaa pale miguuni, akaanza kumuuliza mambo mengi. Bwana Yesu, ulikuwa wapi? Kaka yetu akafa, ikaja. Anaongea naye mambo mengi. Akamuuliza habari za uzima. Labda alimwambia, mimi nimwambieni huyu hata kufa, atapokea uzima. Ulikuwa na maana gani Bwana Yesu? Alikuwa anajaribu kumueleza, anamtaka, anamwambia, Bwana Yesu. Anataka kujifunza vitu vingi kwa Bwana Yesu.
Lakini Martha amekimbia jikoni, amekuta amechemka na nini. Akaona yeye mwenzangu mbona anapata raha tu pale. Moyo wake ukamuuma. Haleluya. Labda alitegemea Yesu amwambie Mariamu, hebu na wewe ukamsaidie mwenzio uchaguzi. Haleluya. Uchaguzi. Inawezekana vitu vyote vinafaa, lakini kipi kinachofaa zaidi ya kingine? Kuna vitu viwili viko mbele yako, kipi cha thamani? Kipi cha ubora? Haleluya. Yesu anamwambia Martha, Martha, unasumbuka bure. Unasumbukia vitu vya mwilini. Unasumbukia vitu ambavyo vitadumu hapa hapa duniani, havitaendelea. Unasumbukia vitu ambavyo havitakupeleka mbinguni. Anasema lakini mwangalie Mariamu amechagua fungu lililo jema. Fungu lililo jema. Manake litamsaidia sasa akiwepo hapa duniani, na baada ya maisha haya atakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Martha na Mariamu walikuwa wanaabudu kanisa moja, kama wewe na mimi tunavyoabudu kanisa moja. Lakini katika kufanya uchaguzi walitofautiana. Mwingine alichagua kisichofaa, mwingine alichagua kinachofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unapokea kitu, mtu wa Mungu. Tumeona katika kitabu cha Yoshua anawaambia, chagueni mtakayemtumikia. Yoshua anawaambia, lakini mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Bwana. Kama mnaamua kutumikia ile miungu ya babu zenu, sawa, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 32, anazungumza juu ya Mungu kuwa upande wetu. Anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukichagua Mungu awe upande wako, ni nani aliye upande mwingine? Amen. Bwana asifiwe sana. Chagua kuwa upande wa Mungu. Haijalishi gharama, lakini chagua kuwa upande wa Mungu. Haijalishi wengine watakuonaje, lakini chagua kuwa upande wa Mungu. Ukiwa upande wa Mungu utakuwa salama. Ukiwa upande wa Mungu utaponywa. Ukiwa upande wa Mungu utabarikiwa. Ukiwa upande wa Mungu utaziona fadhili zake. Ukiwa upande wa Mungu utakwenda mwendo mrefu. Kwa sababu ndivyo maandiko yanenavyo, wamchao Bwana wataongezewa siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi anazungumza wale ambao hawamchi Bwana watapukutika kama majani, lakini wale wamchao Bwana watadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumcha Mungu kuna kuongezea wewe siku za kuishi, na baraka zako zitakaa, hazitapukutika. Unajua vitu vinapotoka kwa Mungu, baraka zake Mungu zinapokuja, wakati mwingine zinakuja taratibu, lakini zikija hazitoki, zinakaa. Lakini wale wasiomcha Mungu baraka zao zinaweza zikaja nyingi kwa dakika chache, Alafu kwa muda mfupi zinapukutika zote. Unabaki umewashangaa. Huyu ndo alikuwa yule, ndio yule. Kwa nini? Hakuwa na yule mtunzaji. Na inawezekana alipozipata hakuzipata kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jinsi ya kufanya uchaguzi. Nimeorodhesha vipengele vitano au sita hivi, tutaangalia na muda wetu utakavyotosha. Jinsi ya kufanya uchaguzi. Kwa sababu kufanya uchaguzi ni lazima ufanye. Hata leo asubuhi na hivi leo kuvaa sare ulivyohangaika nimekuona. Uvae nguo ipi? Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nivae nguo ipi? Nivae nguo ipi? Huo nao ni uchaguzi. Nashukuru umevaa nguo mzuri, imekupendeza. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba moja, muombe Mungu. Kabla hujafanya uchaguzi, muombe Mungu. Muombe Mungu. Kabla hujafanya maamuzi, muombe Mungu. Sikiliza sauti ya Bwana. Ruhusu Mungu aingilie kati yale ambayo unataka kuyafanyia maamuzi. Inawezekana ni maamuzi makubwa yanahusiana na maisha yako. Inawezekana pia maamuzi sio maamuzi ya muda mfupi. Lakini vyovyote vile fanya maamuzi kabla, fanya maombi kabla hujafanya maamuzi, ili usije ukajuta. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Ukishafanya maamuzi ukawa na yale uliyoyaamua, majuto yako hayasaidii. Tusome kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 14. Nyakati wa Kwanza sura ya 14. Alafu soma mstari wa 9 na 11.
Neno la Mungu linasema, basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu kusema, je, nipande juu ya Wafilisti utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mkononi mwako. Basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu. Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal-Perasimu.
Haleluya. Daudi alikuwa anahitaji kupigana vita, lakini kabla ya vile vita, ni kweli ni adui yako na lazima kuwepo na mashindano. Akaenda kumuuliza Bwana, kweli hawa watu niwapige, niwaendee? Haleluya. Bwana akamwambia, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Unaona, anasema Bwana amewapiga kwa mkono wangu. Hakujitwalia yeye utukufu, alimpa Mungu utukufu kwamba Bwana amewapiga hawa maadui zangu akiutumia mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu kabla hujafanya jambo. Kuna maeneo mengine Israeli waliambiwa msiwapige, hawa ni ndugu zenu. Amen. Sio kila vita lazima upigane. Kuna maeneo unapaswa kunyamaza. Kuna maeneo unapaswa kukaa kimya ili Mungu ashughulike mwenyewe. Sio kila kitu lazima ujibu. Vingine usijibu, nyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo usiwe unakurupuka. Hebu uwe mtulivu. Tafuta nafasi ya kumwomba Mungu, Mungu akuongoze. Kitabu cha Yeremia 42 mstari ule wa 6.
Yeremia 42:6 neno la Mungu linasema, likiwa jema au likiwa baya, sisi tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
Haleluya. Kumbe inakuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana. Tunapoitii sauti ya Mungu inakuwa kwetu faida, ikiwa baya, ikiwa jema. Haleluya. Bwana asifiwe. Itii sauti ya Mungu. Kama Mungu akikwambia usiende huko, hata kama ni kuzuri namna gani, heri lionekane neno baya, lakini usiende, utakuwa salama. Kama Mungu anasema usichukue, usikubali, kubali. Kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Kama Mungu ameona sio tu hapo karibu, ameona na mbali na madhara yake. Ameona na mwisho wake. Kwa hiyo anakuepusha jambo ambalo wewe hujaliona kwa macho ya nyama. Lakini Mungu aonaye mambo ya sirini ameona mpaka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafanya maamuzi, fanya nini? Muombe Mungu. Omba Mungu, hapa nifanyeje? Nisaidie, nipe hekima. Haleluya. Namba 2, kabla hujafanya maamuzi, lipime lile jambo katika neno la Mungu. Neno la Mungu, ndio maana Biblia inatufundisha likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Neno la Mungu linatumulikisha. Neno la Mungu linatufanya sisi tuone. Neno la Mungu ndiyo mizani yetu, ndiyo kipimo chetu cha kufanya maamuzi tunayoyaamua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mungu anakuonyesha unakoelekea kupitia neno lake. Chochote unachoamua kinyume na neno la Mungu, basi uchaguzi huo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi huo ni mbaya. Kwa hiyo lazima upime neno la Mungu linasemaje juu ya hili jambo ambalo nataka kulifanya au kuamua kulitenda. Neno la Mungu linaniongoza nini? Mungu hajipingi na neno lake. Mwambie jirani yako, Mungu hajipingi na neno lake. Kwa hiyo wewe hauwezi kulizidi neno, wala mimi silizidi neno la Mungu. Neno la Mungu ni kipimo cha juu cha mtumishi awaye yoyote au Mkristo yoyote, kwa sababu ni mamlaka ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ulipime hilo jambo. Neno la Mungu linasemaje katika jambo hili? Hapo watu wamekaa kimya. Inawezekana kuna kitu kinatembea hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 3, weka vipaumbele. Weka vipaumbele. Kipi kianze kati ya vitu viwili vitatu ulivyo navyo? Kipi kianze? Hapa watu wengi nilifundisha siku tatu nne, sijui ilikuwa Jumatano hii au Jumatano iliyopita. Kwa wale ambao hawakufika labda nirudie. Nikasema hivi, wakati mwingine tunafanya maamuzi bila kuangalia kitu cha kipaumbele. Vyote ni vizuri, lakini kipi kianze?
Amen. Nikawapa mfano. Mtu mmoja alinipigia akaniambia, mchungaji, nina hela, ninunue gari au nijenge nyumba? Anakaa mbali na kazini kwake, anaishi nyumba ya kupanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Akinunua gari ni zuri kwa sababu hata hangaishana na mambo ya daladala na bodaboda na bajaji. Na kule anakokaa kule daladala hazifiki. Wakati mwingine anatembea. Haleluya. Na kipindi hiki cha mvua hakufai. Kwa hiyo kuwa na gari ni jambo jema. Lakini akiwa na nyumba ni mzuri zaidi. Amen. Nyumba inadumu, gari huna uhakika nayo. Nikamwambia pale, unaweza ukatoka nayo hapo ukaenda hapo njia pando ya kisasa hapo ukasikia pwa, written off. Manake mamilioni ya pesa yote yamekusha nini? Lakini akijenga nyumba ataishi yeye na familia yake yote, hata kama yeye hatakuwepo, si ndio jamani? Lakini mimi hivi ndio nilivyoona mimi. Vyote ni vizuri, lakini kipi kianze? Nimetolea mfano mdogo, lakini kuna vitu vingi tunakutana navyo katika maisha yetu. Tunapokuwa na limited resources, vitu ambavyo havitoshelezi, lazima tuvigawanye, kipi kiende wapi na kipi kiende. Kuna umuhimu gani wa hiki kwa sasa hivi? Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vizuri. Je, hiki kitu nikifanye sasa hivi kuna faida gani? Kuna hasara gani nikifanya? Kuna umuhimu gani? Nikikosa kuna shida gani? Nikipata kuna faida gani? Jihoji. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 4, fanya uchambuzi wa kina na kuhesabu gharama. Inafanana na hiyo ya kwanza. Kufanya uchambuzi ndio kule, je, cha muhimu? Amen. Je, ni kitu cha muhimu? Hakuna mbadala wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbadala. Fanya uchaguzi kuna kusaidia wewe mtu wa Mungu kuwa na busara katika mambo yako mengi katika maisha yako. Lazima uhakikishe kwamba unachambua alafu unahesabu gharama. Usianzishe kitu ambacho unajua gharama yake kitakufanya. Yesu alifundisha katika kitabu cha Luka, ningependa tusome hapo. Bwana ametuwekea mambo haya wazi, Luka 14. Soma mstari wa 28 mpaka 30. Luka 14:28-30.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine sio tu swala la imani. Ni kweli kabisa tunamwamini Mungu, lakini lazima usikie kutoka ndani ya moyo wako katika kile ambacho unamwamini. Lakini katika kufanya maamuzi au kufanya uchaguzi, basi pia pima na gharama. Bwana asifiwe. 5, omba ushauri wa watu wa Mungu.
Omba ushauri. Usife na tai shingoni wakati watu wa Mungu uko nao nyumbani mwa Bwana. Omba ushauri. Watu wengine wanaangamia kwa sababu ya kukosa watu wa kuwashauri, wa kuwasaidia. Kwa hiyo anakuta yuko mikononi mwa adui, lakini angeomba ushauri mapema asingefikia hapo alipofika leo. Unaweza ukafika mahali ambapo kutoka kwake ni ngumu kwa sababu tayari ulishafanya maamuzi magumu. Sana sana hapo wenzio ukiwaambia sasa, mara nyingi tunatafutaga msaada wakati tayari tumeshakwama, na Mungu anasema Bwana kwa kweli akutetee, tutaendelea kukuombea. Bwana asifiwe. Tunakuambia tutaendelea kufanya nini? Kukuombea. Maana hilo jambo gumu. Mithali 11:14. Mithali 11:14. Soma ukifika.
Mithali 11:14, neno la Mungu linasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Amen. Kumbe ni neno la Mungu. Amen. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hawa sina maana kwamba ukamshauri ukaombe mshauri kwa mtu yeyote, hapana. Mungu atakuongoza nani ukamwombe ushauri juu ya jambo ambalo unakutana nalo. Wapo watumishi waliokutangulia katika imani, kwenda kwao na kuambia, hebu nishauri nifanyeje hapa mtumishi wa Bwana, nimekutana na ABC. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka kipindi fulani nilikuwa nataka kwenda mahali fulani. Sasa nilikuwa na sita sana. Nikamwendea mtumishi wa Mungu mmoja. Akasema nimekwama mahali, najaribu kushinda kutoa maamuzi. Akaniambia nenda, Bwana atakutetea kule. Kuna kitu kule mbele. Na kweli nilipokwenda kila kitu kilikaa vizuri. Lakini moyoni nilikuwa na sita, nilikuwa na hofu. Amen. Wakati mwingine inakuwa na hofu ya kweli ama hofu ya uongo. Adui anakuzuia, kumbe kuna vitu vyako vizuri. Mithali 15:22.
Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa wingi wa washauri, tunamwambia fulani, unashauri hivi, unamwendea, unasemaje? Anakuambia Bwana hapa pita huku. Ah, sawa, nashukuru kwa ushauri. Unakwenda kumwendea na mwingine kidogo, unamwambia Bwana nilikuwa na naye anakuambia pita huku. Watu wangapi? Wawili wamesema pita huku. Sababu kumwendea na watatu naye anakuambia pita huku. Au wakati mwingine ukapima, mwingine unakuta wengi wanaegemea huku, kwa sababu mwingine anasema kama mtu anatoa sababu zake, utapata mwongozo kamili kwa kushauriwa. Haleluya. Usifanye maamuzi ambayo yatakuletea matatizo. Bwana asifiwe sana. Namba 6, kuwa na kiasi. Uwe na kiasi katika kila neno na tendo, uwe na kiasi katika yale ambayo unataka kuyafanya. Uwe na kiasi. Bwana asifiwe. Usifanye mambo ambayo yatakuletea shida katika maisha yako. Uwe na kiasi. Petro wa kwanza 5:8. Naenda kumaliza. Petro wa kwanza 5:8.
Neno la Mungu linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Maamuzi mengine tunayafanya kwa sababu hatuna kiasi. Tunakwenda zaidi ya vile ambavyo tunapaswa kufanya. Wathesalonike 5:6.
Wathesalonike wa kwanza 5:6.
Neno la Mungu linasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Petro wa kwanza 1:13.
Petro wa kwanza 1:13, neno la Mungu linasema, kwa hiyo vifungeni viuno vyenu, viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Haleluya. Kama unaandika, andika na Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Tusimame.